So Mato, hii nyungu inafaa ipelekwe Mombasa baharini. Na nimebakisha siku ngapi? Na ndio maana nilitafuta chief anitafutie mtu mgeni, kwa sababu Kevo nikisema ningoje Kevo na Steve na Lilian na hao wengine wananichelewe. Chief akaniambia kuna kijana ako chap chap. So mimi nataka vijana wawili wa kufanyiwa sacrifice niende Mombasa nipeleke hiyo boat Indian Ocean. Itawezekana utameki kupata watoto haraka haraka?
Unajua kwanza unatoka wapi kwanza?
Sasa Mato, unataka tuongee aje? Chifu akikutuma kwangu alikuwa anajua mimi ni mtu mzuri, mimi si mtu mbaya. Hiyo ni kitu ya kwanza ukae ukijua. So mimi siwezi kuambia place zangu. Juu hata wafanyakazi wangu wote hawajui ni wapi nafanyia naishi.
Unajua okay, unajua mimi
Wewe ni mgeni kuja mapema. Mtu mwenye hatujuani si anafaa afike mapema sana. Ama ananichungulia mahali ananiokopa. Simjui. Niliambiwa tu nitakutumia mtu wa mkono mzuri, anafanya kazi mzuri tena haraka haraka. Ama chifu wa kumuonyesha main ya kupita akuje huku kwa kichaka. Hii jua ni kali jo. Nisonga songe hapa nione kama atafika. Ba nimeacha simu, nimeacha kila kitu sasa. Lakini ndajua nda succeed. Hata kama kuna mtu ako against me, hata kama ni Eric, hata kama ni Raf, lazima tu nitatoboa. Tena afadhali Kevo hata kama tunapelekananga juu, anajua keep down. Time huyu naye nilimwambia tupatane hapa saa 6:30. Saa hii imefika saa 7, saa 8 nipate hapa na ngoja nani? Na ngoja mtu mwenye sijui. Hii? Kwani shida iko wapi? Hata nini ifanyike, lazima biashara yangu iende. Ah, poa anakuja. Ama sio yeye, wacha nisonge huku. Naweza kuwa naita msaliti. Huyu mwenye amejifunika mpaka uso. Nisimamie huku ndio hata ukiwa mbaya nitapitia hapa.
Sema.
Habari yako? Eh? Ulikuwa unatafuta nani wewe? Unaweza kuwa jambazi na sijui.
Halo. Eh.
Nisonge huku.
Nimepatana naye. Si mnaona hivi mfupi? Eh. Sawa, na udelete namba yangu.
Ah. Adelete namba yako kwani umekuja kuniua nini? Na ni nani unaongelesha kwanza?
Hapana.
Unaongea na nani? Uniambie ni nani unaongelesha ndio uniambie umekuja aje.
Kuna mtu amenituma kwako. Kuna mtu ameniambia tupatane naye hapa. Na akaniambia kuna customer fulani hapa.
Hapa. Alikwambia customer anaitwa nani?
Sijui hiyo jina hata sikumbuki vizuri. Sijui ni Mama Shifuna ama nani. Sijui ni Mama Shifuna.
Na umetumwa na nani?
Tuka hiyo. Tapiga shughuli ya si uniambie shughuli unapiga.
Tuseme ni nani kwanza. Unajua siwezi kupea background yangu na sikujui. Tuseme umetumwa na nani?
Madam, si ulikuwa unadai mtu wa biashara ama?
Sijakataa. Mimi huwa na connect na watu wengi. Sema tu ni fulani ndiye amenituma. Juu siwezi kutajia watu wenye huwa natafuta kwao wafanyakazi juu.
Nimetumwa, mtu ameniambia ni wewe Ni chief.
Oh, ah, mambo.
Niko fiti mimi.
Najua hii kazi yangu yenye nafanya.
Si salamu sana, biashara kwanza.
Aya. Oh, wewe upendi salamu. Okay.
Biashara, biashara.
Mliongea na chief?
Unajua sikaangi mahali more than 20 minutes.
Sijakataa. Mliongea na chief?
Chief tuliongea naye.
Akakwambia aje?
Kan direct.
Aje akakwambia aje?
Ndam tupige biashara mambo ya
Si ndio biashara tunapiga, lakini sijui umekujia biashara gani. Unajua biashara ni mingi Nairobi na naweza kutopolea siri, kumbe wewe ni mtu umetumwa ukuje unichungu. Amekutuma, kuna mtu anataka mtu wa kumfanyia kazi. Ni kazi gani amekwambia unakuja kunifanyia?
kuna mzigo fulani nafaa niende nichukue.
Usiku aina gani? Lazima nijue.
Hiyo ingine. Ah, wewe sasa. Hiyo biashara si ya kutaja taja ovyo. Nimekwambia kuna business ameniambia nikuje tupige na wewe.
Oh, wewe ndio Mato?
Mimi ndio Martin.
Ah, poa. Hiyo ni poa sasa. Hata ni venye nimeona umenipeleka na maneno, hii kazi tutatopoa. So mimi ni Mama Sifuna. Najua umeshaisikia ama unasikianga.
Ah, sina habari kama hiyo.
Huna habari kama hiyo? Okay, mimi ndio niliongea na chief, nikamwambia nataka watoto wangapi? Watoto wawili na si wadogo saizi hii. Wangapi? Kuna shughuli niko nayo. Kuna shughuli niko nayo kwa watoto. So nilikuwa ni venye nilikuwa
Ngoja kwanza. Kuna watu wengine unapiganga na hii shughuli ama unapiganga tu shughuli kisolo?
Hapana, niko na watu.
Sawa.
Kuna watu but wanipeleki poa. Ukimwambia time anachelewa, ukimtuma mzigo anakuja na excuse zingine, ukimwambia hivi anafanya hivi. So wakati nilielezea chief shida zangu, akaniambia ah, Mama Sifuna nitakupea wewe hapo usifike hapo.
Ulimjua aje huyu chief?
Wewe wacha tuseme yenye imekuleta hapo. Unajua biashara Kenya lazima uifanye ukiwa umepiga step 6. Wewe si ingia tu. Si hata mboka ukienda kwa soko lazima uulize mwenye mboka hii unauza aje na unaitoa wapi.
Sawa, piga shughuli basi. Okay.
Okay, ile kitu iko nataka watoto wawili. Hawa watoto wawili na wataka hivi. Hawa watoto wanafaa waende watolewe sacrifice na mganga wangu. Niko na karibu 4 days hivi, inafaa niwe naenda Mombasa baharini. Na kuna nyungu inafaa ipelekwe huko.
Ngoja kidogo. Hello. Bado ndio tunabonga. Sawa.
So Mato, hii nyungu inafaa ipelekwe Mombasa baharini. Na nimebakisha siku ngapi? Na ndio maana nilitafuta chief anitafutie mtu mgeni. Kwa sababu Kevo nikisema ningoje Kevo na Steve na Lilian na hao wengine wananichelewe. Chief akaniambia kuna kijana ako chap chap. So mimi nataka vijana wawili wa kufanyiwa sacrifice niende Mombasa nipeleke hiyo boat Indian Ocean. Itawezekana utameki kupata watoto haraka haraka?
Unajua kwanza unatoka wapi kwanza?
Sasa Mato, unataka tuongee aje? Chifu akikutuma kwangu alikuwa anajua mimi ni mtu mzuri, mimi si mtu mbaya. Hiyo ni kitu ya kwanza ukae ukijua. So mimi siwezi kuambia place zangu. Juu hata wafanyakazi wangu wote hawajui ni wapi nafanyia naishi.
Unajua okay. Unajua mimi
We ni mgeni na siwezi kupeleka saa hii kwenye nakaa.
ni mgeni sijakataa. But unajua una deal na nani?
Si Mato ama unadili na nani?
Watu ni tofauti. So mimi venye umesema hivyo, hiyo ndio jina yangu.
Jina yako.
Niko na hiyo jina moja tu. Hiyo ingine, hiyo mambo ingine mingi, hiyo mimi sijui. Kitu ya kwanza, umeongea na mwenye umeongea naye. Akakuelezea. Namba yako inaisha na?
92.
Sawa. Niliona hiyo namba na sikushika.
Alinipea namba nikajaribu.
Ndio akanipigia, akanielezea ndio. The only number naweza receive ni ya chief.
Okay.
Na huwa si save. Na sijui hiyo hata kwa kichwa. So, chief alikwambia nalipwa aje?
Upande wa malipo hatukuongea na chief. Mimi ile kitu chief aliniambia na kutafutia kijana mzuri kwa kazi. Hiyo tu aliniambia. So ni wewe nilikuwa nangojea hapa tukuje tuongee tuelewane ndio nikwambie venye nataka.
Madam, mimi shughuli zangu mimi nitafanya venye unataka.
Yes.
Sijui kama kuna shimo yenye mimi sijui.
Kwa hivyo hata nikitaka uniletee.
Lakini hakuna kila shimo zote mimi ninajua.
Uh-huh.
Ninajua. Na mimi si mtu nimeanza biashara hiyo biashara leo.
Uh-huh.
Biashara nimeanza kitambo.
Okay.
Na mali yao watu wanaenda, mimi hata sitakangi kujua. Mimi as long as nimepiga shughuli yangu, nimeleta mzigo, mimi nimejengwa ganji zangu, mimi nimeondoke.
We bora umepeana, umeondokea.
Nimeenda shughuli zangu. Na mimi wewe unaniona hivi, for the next one hour utaniona nikiwa hivi. Huwa na change nguo zangu each and every hour.
Wa? Kwa hivyo
Mimi hata venye nasimama hivi, venye nimesimama hivi, inafaa nikuwe naondoka hapa anytime.
we ni mnoma, we ni mkali sasa. So sijakataa, hatujamalizana sasa, tujaongea, hujaniuliza unawataka lini, unataka aje.
So mimi sitaki kujua siku yenye unawataka.
Uh-huh.
Mimi ukiniambia hata leo, uniambie kesho, as long as you have money. Mimi sina issue.
Na usinichezee venye.
Mimi kazi yangu napiganga hata usiku, ikuwe mchana, ikuwe ni saa ngapi, I will do so.
Kwa hivyo uko safe.
No issue.
Wewe uko safe.
Si safe.
Mm.
Mimi anytime naweza uawa.
Sijakataa, ndio nimekuuliza wewe uko safe.
Na mimi pia anytime naweza ua mtu.
Unaweza uwa mtu. Sijakataa. So ile kitu nataka usiniambie penye Kevo huwa anajichocha. Unajua Kevo huwa anajichocha tu kama wewe. Mama Chifuna, kesho kesho nakuletea watoto. Akikuja anakuja na idea ingine.
So nikuulizaje?
Uh-huh.
Sikiza.
Uh-huh. Si lazima tuongee.
Utanilinganisha kama akina Kevo ama unadai mzigo?
Mimi nadai mzigo.
Basi, niambie wenye utanilipa, niende nilete mzigo, mimi nikuletee mzigo.
Mm.
Wakina Kevo, mimi najua akina Kevo si ati siwajui, I know them.
Mm.
Si ati siwajui.
Uh-huh.
Na kama Kevo hajapiga shughuli vizuri, labda mfuko yako ililegea.
Hapana.
Sasa tupige shughuli ya kui.
Mm-mm. Sasa nataka tupige shughuli ya kuisha. Ile kitu iko hapa ni hii. Ni wewe uniambie. Kwa watoto wawili nataka. Unataka dongapi? Unajua mimi siwezi kupigia bei juu sikujui vizuri venye wewe huwa unapiga shughuli yako. Si hata sasa nikikupata na ng'ombe utaniambia ng'ombe ni pesa fulani.
Okay. Kila mtu nikileta wote wawili utanipatia 5M.
Mhm. Watoto wawili.
Yeah. Kila mtoto mmoja 2.5 2.5.
Eh, Mato. Tuongee.
Shughuli ya kuisha.
Sijakataa ni shughuli ya kuisha.
Na kabla nipige shughuli, inafaa hiyo nusu yake ikuwe imeingia kwa akaunti ya mama watoto kwanza au wajisort.
Kama hiyo mm.
Unajua mimi
Sasa
naweza ondoka anytime. So nikiondoka na inafaa wale wakuwe na pesa.
najua hiyo yote chifu alinielezea. Lakini si umeenda juu sana. Watoto wawili.
Unajua hii shughuli,
Hata kama ni shughuli ya matakika. Najua ni ya matakika lakini si ume
unajua hata mimi nikipatikana mahali, ujua watu watanispare.
Najua.
Watanimada. Nacheki. Jimmy obvious ninajua. Mpaka najua mahali wameenda kunitafuta saa hii na huko si yuko. Sasa saa hii niko hapa na wewe.
Mm.
Kuko nyo wameenda kunitafuta mimi si yu.
Hauko.
Na ninajua wako huko. Sawa.
Mm.
Na usiniulize najua aje wako huko. But ninajua wameenda kunitafuta huko.
Ah, we ni mtu mzuri. Nimeona wewe umechenuka. So, wacha nikuweke 45.
Na ni business nyingine yenye niliongea na msee tukapiga.
Sijakataa, acha niweke 45.
45 manze, hiyo si shughuli yenye itafanyika vizuri. Mimi nadai nikupige shughuli clean, mzigo yako iende, security yako iko fiti, biashara ziko.
Ndio hiyo ni sijakataa.
Unajua hujaipiga na mimi business.
Ah, mimi sijaipika na wewe business. Ndio tumeanza. Lakini sasa
So ukianza kulia hivi utakuwa umeanza kulia mapema sana juu. Mimi kwanza nimekupigia chini. Uliza wale watu wengine na wapigianga donga. Najua, uliza chief, anajua.
okay.
Kwanza hata atasikia nimekupigia hiyo bei, atasema eh.
Ah, mimi uzuri wangu ama ubaya yangu sasa venye amenipea wewe, hakuna siku nitarudi kwake tuongee mambo ingine. Si ni mimi na wewe sasa.
Na nikwambiaje hii shughuli iko chini ya maji. Mimi sidai hii shughuli iko inajulikana kila base. Oh.
Ah, najua nakuelewa, nakuelewa.
Ukienda uanze kuambia wasee ati oh. Kwanza chief amefanya mistake sana. Sipendi hivyo.
Kwa nini?
Nikianza biashara na mtu mmoja mimi hupiga tu hivyo. Sipendi ikwe mwingine ashaingia mwingine mwingine no.
Kwa hivyo ni makosa tukipiga nawe biashara?
But kulingana na venye utanipeleka, unajua pia chief kuna venye hunipeleka, ndio maana namtrust, ndio maana napenda shughuli zake.
Mm-mm. Hiyo yote unasema sijakataa. Kwa hivyo hujafurahia kufanya na mimi biashara ama unamaanisha aje?
As we talk, unajua kwanza, ama acha nisikwambie hiyo ni siku nyingine. Sasa
Mhm.
uko na donga
Nimekuambia nikuweke 45.
45. Fanya hivyo tupige shughuli ya kuisha.
Nisukumie mama 30, hii 15 tumalizane, ukinipea hivi mzigo na kupea.
Pige shughuli za kuisha.
Si ndio hiyo nimekuambia ni
Na isikue kila siku tukipiga bia bei unapunguza.
Ni kwa leo tu.
Leo tena napiga hiyo biashara juu ndio nimekujua leo.
Ni kwa leo tu.
Na isikue biashara ya setup.
Hapana. Mi sasa ndio mbaya hata kuliko wewe. Hata mi sipendangi mtu wa kuniseti.
Isikue biashara ya setup.
Ndio hiyo nimekuambia mi sipendangi mtu wa kuniseti. Ndio maana nimekuona ukitokezea huko nikashindwa huyu ni yule natumaniwa na chief ama amekuja kunichora. Pia wewe usiwe unaenda kunichora. Ukishanipea mzigo tena nistukie hiyo mzigo imeokolewa na wakina Rafu ama Eric.
Wewe usikie natafutwa na unaniambia ati
Sijakataa, ndio nimekuambia Mato, kwa saa hii inawekea bibi yako 30.
hiyo jina usitajetage sana.
50 nini hii 15 ninakupea cash. Na isikuwe ni kitu yenye umekuja kuniseti, pesa ziwe zimeenda huko, alafu ukifika mahali kuja uniambie ati oh, nimepatana na vijana wengine wamerescue watoto. Hapana.
No.
So fanya deal yenye unajua itaivana na upite ile njia unajua iko safe.
Cheki. Wewe usikize. Okay, sawa. Wewe unaweza fikiria watu wako kwa shimo gani?
Mimi sijui, si wewe ndio unajua.
Wewe ni uniambie wako uliwaona area fulani ama wewe unataka mzigo yoyote nikuletee.
Mimi nataka mzigo yote uniletee juu niko na haraka sana na hawa watoto. Si nimekuambia nimebakisha 4 days.
So
Inafaa nyungu iwe inaenda ni Mombasa baharini. So ile kitu nimekuitia hapa ni hii. Nataka utoke saa hii uende unitafutia watoto. Juu nawahitaji kesho nawataka. Kama utaenda uwapatane nao saa hii ni sawa, utanistua. Lakini upite njia safe. Hii biashara nafanya Eric na Rafu hataki kuiona. Acha nikupe story mapema. Hao ndio wana rescue watoto. So naona wewe uko machua na najua umeshaisikia maneno ya hiyo maneno ya Rafu na Eric. So pita ile njia yenye unajua hawa watu hawatakupata.
nikuulize madamu, ngoja kwanza. Madamu, ngoja kwanza. Kuna majina umenitajia. Wewe majina naitafuta sana. Natafuta hao watu sana.
Wamefanya nini?
Hao watu wawili umenitajia hao.
Kwa hivyo hata wewe unawawinda venye nawawinda.
Kuna mwingine sijui anaitwa Kisaka ama anaitwa nani.
Mimi ndio nawahitaji. Hao watu ndio nawinda mimi.
Unaona hao watu watatu nawahitaji sana hao.
Eric, Rafu na Chisaka.
Na siku ingine nitapata hao watu. I finish them.
Na ndio nimekuambia hao ndio wanafanya nimekuita hapa. Hata mimi ni basi.
Wameniharibia biashara mingi sana.
Hao ndio wanafanya mimi ndio nimekuita hapa nipange hii mpango ya. Mimi sikuwa najua unawajua. Sikuwa najua.
Madamu unajua mali ya watu hao.
Sikuwa najua. Hao ndio wanafanya hii business nataka kufanya hapa.
Madamu itabidi umenionyesha hao watu mali wako.
Sasa mimi nikuonyesha aje?
Juu wewe ndio umewataja.
Nimewataja sababu hao ndio wanazuia biashara yangu kuenea. Eric, Rafu na Chisaka, hao ndio watu na pasta, watu wanne.
Madamu umefanya mbaya, umenitajia hao watu watatu. Nataka hao watu watatu mimi. Ai. Hao watu wamenihangaisha.
Basi wewe enda ufanye hiyo shughuli ya watoto ulete. Kwa hivyo tukishikana na wewe, hata kama napeleka hii nyungu baharini, najua Rafu na Eric na Chisaka tutapata. Najua tutashikana na wewe juu na kuanga man solo.
Bana hii shughuli naona ni ya kuogopesha.
Na ikue siri yangu mimi na wewe.
But hii shughuli yako hii vile umenitajia hiyo majina nimeanza kuogopa hiyo shughuli.
Unaogopa nini? Unawaogopa wewe? Unaogopa Rafu na Eric?
Wewe unaweza kuwa umekuja kuniseti.
Mimi nataka watoto Mato. Tafadhali. Kwa heshima yako tu, hiyo ndio kitu imenileta hapa.
Wewe, hey, how can I trust you?
Sawa? Sasa utakosaje kunitrust? Unaona ndio unajuanga vizuri ndio chifu apigie mtu amtume mahali, anakwanga kwanza amefanya uchunguzi kwa huyu mwenye anataka mu. So chifu si mjinga. Wewe fanya hivi.
Hebu kwanza ni mcall tena.
Haya mkono.
Inaweza kuwa shughuli ya kunishikanisha.
Hapana. Mimi sasa ndio mbaya hata kuliko wewe. Hao nikiwapata hata ukiwa umeshika mmoja wao naweza furahia sana sana. Rafu nikikupata naye naanza kukula namkula akiwa mbichi.
Oya, kuulizaje? Umadha umenishikanisha na yeye bana, hii si shughuli ya kushikanishwa ama rada. Usikii hadi anajua na wale maboi watatu ananitajia. Bana jo. Bana isikuwe shughuli ya kunishikanisha walai. Just in case kuwa na ngori yoyote unajua mimi nitadili tu na wewe, nitakumada. Bora isikuwe shughuli ya kunishikanisha. Kama ni ya kunishikanisha kabla nifike stage ama ni uhanda kwa nimekumada. Isikuwe shughuli ya udu. Sawa, acha nibonge na yeye tuone. Sawa, poa.
Sasa ni wewe uniambie. Umemalizana na chief na ngoja idea yako. Sitaki kusimama hapa sana, hata sitaki kukaa mahali sana. Kwanza leo ni Sunday. Ukiona watu wanapumzika. Hebu niambie tuna mitiaje?
Unajua stage kama zote zinapiga tu shughuli yangu.
Tunafanyaje Mato? Sasa wewe unasema zinapika shughuli yako. Mimi ndio sasa niko wasi. Na ndio nimekwambia mimi sitaki tukae hapa.
Sasa cheki duaje.
Tufanye aje?
Duaje. Tuma hiyo do. Wewe si unadai mizigo ya wanaume wawili. Haina ngori. Hata kuna ingine mzigo fulani nimeweka mahali naweza kupatia hiyo iendange. Bado ni wanaume wawili.
Sawa, endo niletee. Nione kama watanisaidia.
Niko na stock.
Sawa.
Niko na stock. So naweza kujenga kabla chief yake ikuwe ready. Hiyo stock naweza kujenga hao wawili.
Si mtu anakulanga mahali kimeiva.
Eh. Alafu hiyo shughuli ingine tutabonga.
Sawa, si ni poa?
Fit.
We chikate. Hebu enda enda haraka haraka.
Acha nichukue nini sawa.
Sawa. Wa? Okay. Hey, Mungu ni mwema. Ai. Chief sasa nampelekea hiyo 20 yake K kwa mfuko. Akae naye akule nyama, afanye chochote. Huyu kijana ako poa. Ameshinda hata Kevo. Kevo shida yake ni kulia pesa, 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 pesa. Mado ako mbele kama kichwa ya miraa. Ako mbele. Huyu tutachapa naye biashara. Na kama yeye bado anatafuta Eric na Rafu na Chisaka. Ah, mimi niko poa. Sasa nimepata mtu wa kushikana naye. Tutakuwa tukienda naye hivi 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 mpaka tupate hawa watu. Yeah, before niende Mombasa, najua kuna kitu nitasikia. Venye nimepata na huyu Mato. Ya mimi niishie sasa. Na huku kuko safe. Hata kama atapata ako kamzigo huku kuko safe. Sioni kama hizi manuku mbili zitakuwa huku.